Watu wa LATRA wakishirikiana na jeshi la polisi, usalama barabarani, juu ya upandishwaji wa nauli kiholela kwa wananchi. Leo tunasema kwa mara ya mwisho, leo tunasema kwa mara ya mwisho, tunawakumbusha. Tulisema mkafanya operation, lakini bado tabia haijakoma, wananchi wanalipa 700 kwenye daladala. Nauli elekezi ni shilingi 500 kwenye daladala kwa mujibu wa sheria za LATRA. Hivyo watu wenye mamlaka ya LATRA, nendeni mkasimamie mlichokielekeza. Mmeshajulisha umma kwamba nauli ni shilingi 500. Makaratasi ya kwenye mitandao ya kijamii mkituambia nauli ni 500, nauli watu bado wanalipa 700, kinyume na sheria ambazo zinaongoza LATRA. Msisababishe tukasema maneno magumu ambayo yatagharimu ajira zenu. Tunaweza kusema, lakini tunaendelea kuwaomba na kuwaelekeza, nendeni mshiendelee kushirikiana na jeshi la polisi, wako tayari kuhakikisha kwamba wananchi wanalipa nauli elekezi, kuwapunguzia makali ya maisha, mambo ambayo yanaendelea kuwa changamoto na kero kwa wananchi ambao wamempa dhamana Mheshimiwa Rais kuongoza nchi. Hatuwezi kuendelea kunyamaza kuona wananchi wanyonge wanaendelea kuumia. Hatuwezi kubali. Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika dola. Jukumu letu ni kusimamia utekelezaji wa ilani, sio kuacha watu wanabugudhiwa. Hapana. Kwa kama Chama cha Mapinduzi, na mimi ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii, sitaweza kuvumilia kuona ujinga unafanyika kuathiri maisha ya wengi. Sisi moyo tunaijua Tunduma ala muda wowote nikilipishwa 700 nauli ambayo sio elekezi ya serikali, nisamehe, sitaweza kukubali. Sababu kama mimi nalipa 700 na wengi wamelipa 700, naendelea kulalamika. Wanasema serikali ya CCM hiyo, wanatumia serikali ya CCM, wakati sio serikali ya CCM, ni utashi tu wa watu wachache. Ndio. CCM oye! Wapo viongozi wazuri wa serikali wafanya vizuri wajibu wao, lakini kwa sababu ya wengine kushindwa kusimamia majukumu yao wanaiumiza serikali. Umeshindwa kusimamia mamlaka, mwambie aliyekupa mamlaka hayo, nimetosha, huku umenishinda, nipangie majukumu mengine, waje wengine wafanye kazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.